La Papa John Raphael Bocco hilo hapo akiwa amefunga tap into. Alisubiri tu alafu akaenda kucheza vizuri, kazi nzuri ikiwa imefanywa na Jean Baleke Otos.
Yeah, of course.
Na yeye pia miongoni mwa sifa yake kubwa ni pressing. Kitu kikubwa kingine ambacho kama nimekigundua hivi kwa Robertinho na Simba hii ni kama anajaribu sana kuibadili Simba kutoka kwenye ule uwezo wao wa kusubiri watachezea mpira alafu wakiupoteza watakuja kusubiri kutokea chini.
Na watu
Anachokifanya ni kuifanya timu iwe ina press kutokea juu, kwa sababu unapocheza na washambuliaji kaliba John Bocco, kaliba John Otos Baleke, yuko pia Kibu Dennis, hawa wote wana kasi, hawa wote wana uwezo mzuri wa kufanya pressing, na pengine ndio hiki ambacho tukitarajia kukiona kwenye msimu wake wa pili.
Robertinho anatembea na mfumo wa kisasa sawa wa mpira wa miguu. Sio Robertinho peke yake, ipo mifano mingi sana ya makocha ambao wanaendana na mfumo wa kisasa wa uchezaji kwa sasa hivi. Mfano wake tunabidi tuutoe ili watu waweze kufahamu. Jurgen Klopp amejaribu kumbadilisha mchezaji kutoka upande wa kulia kama mlinzi Trent Arnold na kuungana na Fabinho. Kimfumo unategemea yeye Trent Arnold acheze kama mchezaji ambaye anatokea upande huo wa kulia na acheze upande huo wa kulia. Lakini kwa mahitaji ya mwalimu na anahitaji timu yake iweze kutengeneza pressing kwa idadi kubwa ya wachezaji, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa namba. Timu itakayokuzidi namba uwanjani ni timu ambayo inaweza kufanikiwa kumiliki mpira kwa wakati mwingi na kuweza kufunga magoli kwa upesi, kwa sababu namba ni wachezaji ambao wakikuzidi sehemu fulani, ujue wewe unaonekana una udhaifu. Kwa hiyo hawa makocha wa kisasa, mmojawapo Robertinho, anajaribu kupunguza idadi kubwa ya wachezaji ambao wanacheza eneo la ulinzi na kuongeza idadi kubwa wachezaji ambao wanacheza eneo la ushambuliaji, kwa sababu magoli hayapatikani huku nyuma, magoli yanapatikana katika eneo la tatu ya uwanja, sehemu ambayo wanakaa viungo washambuliaji, wanakaa pia na mastreka. Mfano wa Jurgen Klopp kumbadilisha Trent Arnold majukumu na kumleta kama kiungo wa ulinzi ni kumsaidia kina Henderson, kuwasaidia kina Alcantara, kuwasaidia viungo wengine ambao wangekuwa wanatumika katika majukumu ya kiulinzi katika eneo la midfield, watumike katika maeneo ya kiushambuliaji katika eneo la tatu ya uwanja, kwa sababu huku ndo sehemu ambayo kunazalishwa magoli na mpira wa miguu majukumu yote ambayo yanafanyika uwanjani ni upatikanaji wa magoli. Ucheze vizuri, upige cross vizuri, ulinde vizuri, mwisho wa siku timu inatakiwa ipate ushindi. Na ushindi unapatikana vipi? Ushindi unapatikana timu iweze kubalance, timu iweze kushambulia vizuri na timu iweze kulinda vizuri. Na hii mifumo haimuathiri Robertinho kwa sababu ndipo anatakiwa aelekee, sio kwa Jurgen Klopp peke yake. Pep Guardiola alimbadilisha Cancelo kumtoa kama mlinzi wa kulia akamleta kama midfield. Kwa sababu gani? Kubadilisha majukumu ya kina Kevin De Bruyne, kubadilisha majukumu ya kina Ilkay Gundogan, kubadilisha majukumu ya kina Bernardo Silva kwenye eneo la midfield kama wachezaji ambao wataisaidia timu katika eneo la ulinzi, kuwabadilisha majukumu na kuwapeleka katika eneo la ushambuliaji. Kwa sababu ukiwatoa katika eneo la midfield kama kwenye majukumu ya ulinzi, ukiwapeleka katika eneo la ushambuliaji, ni wazi kwamba unaenda kuongezea wigo mpana kwa upande wa timu ambayo inaenda kushambuliwa na watazidiwa namba ya wachezaji. Kwa sababu ukiwatoa hawa wachezaji watatu, mfano Kevin De Bruyne, Bernardo Silva pamoja na Ilkay Gundogan, hao ni wachezaji watatu ambao kwenye majukumu ya kwenye mfumo ambao au tunaona kwenye makaratasi mfumo wa 4-3-3 wamekaa katika eneo la midfield, wanatumika katika kama mlinzi, walinzi au viungo ambao wanashambulia. Lakini ukiwatoa katika majukumu yao, ukiwapeleka mbele plus na wale wachezaji watatu ambao wanacheza eneo la striker, wanazidi kuwa zaidi wachezaji wengi. Kwa hiyo kama wanashambulia wachezaji wengi, ni wazi kwamba wakikufanyia pressing katika eneo lako la ulinzi, wewe utashindwa kuwatoka kwa sababu wako wengi kuliko wewe ambayo unayaanzisha. Ndipo mpira ulipo, Robertinho anaelekea huko, na si ajabu kuona hawa kina Mzamiru wakibadilishwa majukumu kama eneo la ulinzi na kuwapeleka mbele na kumbakisha kiungo mmoja, kwa sababu hapa karibuni mifumo mingi sana imetengenezwa kuwalinda walinzi wanne, kuwalinda walinzi wanne kwa kuwapangia viungo wawili katikati au kuwapangia walinzi wawili mbele yao. Ndio wale wataalamu wa mpira wanasema double pivot. Lakini sasa hivi mpira huu umebadilika sasa. Sasa hivi wanatakiwa single pivot, mchezaji ambaye atakaa mbele ya walinzi wanne, mchezaji ambaye atatoa taswira, atatoa maono ya timu inavyocheza kuanzia kwake yeye. Ndio maana tunawasifu kina Casemiro ambao wana uwezo kukaa peke yao, tunasifu kina Moisés Caicedo ambao wanaweza kukaa peke yao, tunawasifu kina Declan Rice. Kinachosababisha kina Arteta kwenda kuwasajili hawa kina Declan Rice si tu uwezo wa kukaba, Uwezo wa kuchukua mipira chini na kuipeleka mbele, kwa sababu hawahitaji tena kuwa na wachezaji wengi sana eneo la midfield, wanahitaji pia kuwa na wachezaji wengi sana kwenye eneo la attacking zone, sehemu ambayo timu inaweza kupata.